Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CALISA. Naona sasa ametoka kwa madada wa Tanzania, West Africa, na sasa amezama kule South Africa. Sasa kuna posti ambayo pia akaweza kuiposti, watu wengi wanahusisha kwamba alitumia ujumbe huu na CALISA sio mwingine bali ni mwanadada Zari the Boss Lady kutokea kule South Africa. Inaonekana wadada wengi kweli kweli ambao huwa wanamsumbua huyu mshikaji. Unajua of course muonekano anao, jamani modo, kwa hiyo wanawake wengi wanapenda washikaji ambao wana vifua vya hivi, muonekano ya hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakimcheki DM hivyo na hivyo na hivyo. Wanawake sio kwamba wapende, wanawake wanapenda sana. Alafu wanawake wengi pia huwa wanatongoza washikaji ni wengi sana. Alafu sio kwamba labda ni issue ambayo eti labda niseme mimi CALISA anazingua, labda ni mwongo, hapana. Unajua binadamu kama binadamu tumeumbwa kupenda. Haijalishi ni wa kike wa kiume. Kwa hiyo CALISA kusema kwamba kuna wadada ambao wanam-DM wanamtaka, ni ukweli. Ndio maana hata aliweza kuposti ile DM ya yule dada wa Kenya, lakini pia akaposti taarifa kwamba Fahyma afute mara moja ujumbe ambao alikuwa akimtumia, ni vile vitu ambavyo alikuwa amemtumia DM avifute mara moja kabla hajaviposti hadharani. Lakini pia CALISA huyu ashasema kwamba kuna mastaa kama 23 ambao walimfuata DM wakimtumia wakimhitaji kimapenzi. Kwa hiyo ni kawaida sana, sio kama mshikaji labda anajimwambafai, ila wanawake pia wanapenda. Wakimwona mwanamume fulani wanasema kwamba I say I wish ningepata huyo mwanaume kikweli ingekuwa poa zaidi. Ngoja nimcheki ni DM, kama atakuwa ni mtu ambaye hana msimamo au anatamaa za kuwa na wanawake, basi atanijibu na ataweza nikawa naye. Sasa hivi unaambiwa kahamia kule bondeni kabisa. Anazungumzia South Africa kwa kina Mama T, kwa Mama Tifa. Mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli, mambo ni hatari kubwa. Yeye mwamba bana ameweza kuposti kwenye Insta story yake na akitoa onyo. Amepewa huyu aliyepewa amepewa masaa 24. Maana yake toka jana ambao aliweza kuposti, muda ambao aliposti siku ya jana, ukifika siku ya leo muda huo, basi zile vitu ambavyo huyo mtu aliweza kuvituma DM ambaye anatokea South Africa, basi avifute mara moja, avifute mara moja, la sivyo ataviweka hadharani, ili tuweze kujua alimwambia nini na ni nani. Mimi ninachotaka kwa kweli huyu mtu asivione, asione ujumbe wa CALISA ili baadaye zije zipostiwe. Kama ni Zari, Zari atakuwa amekanyaga kwa kweli, atakuwa amekanyaga. Wanasema kwamba kuna mtu, huyu ni CALISA akasema kwamba kuna mtu anaishi South Africa, naomba afute alichonitumia kabla sijaweka hadharani, natoa masaa 24. Kuna mtu anaishi South Africa, naomba afute mara moja alichonitumia kabla sijaweka hadharani, natoa masaa 24. Kwa maana yake inaonekana kabisa South Africa sawa, wapo wengi Watanzania ambao wanaishi South Africa ni wengi, lakini sasa kwa haraka haraka watu ina click kuja kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ndo star mkubwa ambaye yuko South Africa, mwanamke. Na huyo hapa CALISA anasema kwamba wanawake wengi mastaa kama 23 ambao wanakuwa wanamfuata DM wanamtongoza. Kwa hiyo huenda akawa ni Zari the Boss Lady, na tukaja tukaona DM zake Zari analialia, kaka nakupenda jamani, naomba nielewe. Nilikuwa kwa Diamond kwa sababu ni star mkubwa kuliko wewe, lakini muonekano, sura, nini unamzidi. Naomba basi unielewe kaka, samahani, nakupenda, I'm in love. Sorry, nahitaji kupata mtoto mmoja na wewe, kwa sababu wewe nasikiaga ni unagawa mbegu, lakini mimi nimekupenda kweli kweli. Sasa watu wengi kama nilivyosema, mawazo na fikra wanazipelekea kwa mwanadada Zari the Boss Lady kwamba ndo atakuwa analengwa na CALISA, kwamba CALISA amemwona Zari the Boss Lady kwamba na alikuwa anamsumbua sumbua, ni miongoni mwa dada ambao wanamsumbua DM, wanamfuata, wanamtaka hiki na hiki na kile na kile. Kwa hiyo CALISA anasema kwamba afute kile ambacho aliweza kumtumia ndani ya masaa 24. Wewe kwamba ukute huu ujumbe ni wa Zari the Boss Lady. Wasema ila CALISA ameshakuwa mwehu jamani. Hivi anataka kuniambia Zari anaweza kumtumia DM huyu? Wasema kwamba kwa nini siwezekane? Kwani Zari ana kitu gani? Kwa sababu si ni swala tu la amemuelewa, anamtumia ujumbe kama huo. Kwa hiyo sidhani kama mwamba atakuwa eti kachizi. Wasema kwani huyu kaka ana dhahabu? Zari hawezi tongoza takataka kama hii hata siku moja. Wasema jamaa ana uchai wake, mademu amnanata sana kama gundi. Kwa hiyo na yeye pia ameamua sasa kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko mwanamke yote. Ndio maana anakuwa anawaambia hana muda na wanawake na anaendelea kuaibisha kila kukicha. Wasema CALISA kakosea nini my G? Mbona wahuni tunamkubali sana? Wasema kwamba Huyu kaka anajikuta Chris Brown au Michael Jordan kwani? Anajikuta nani kwanza? Kwa mfano Tanzania hii hana chochote cha kuweza kuwafanya wanawake waanze kumpigania kiasi hiki. Hakuna, huyu ni uongo mtupu. Wasema we angekuwa Neymar huyo tungepona kweli jamani, followers wenyewe hana, ila anajitutumua hivi. Angekuwa ni Mbappe, Cristiano Ronaldo au Neymar ingekuwaje? Na asingeweza kuwa sasa hiyo. Sasa tunataja level zingine ambazo ni kubwa sana kweli kweli. Wasema mbona huyu kamwogopa, angemposti na picha aone nini maana ya mtu mwenye pesa. Zari the Boss Lady ni hatari. Wanasema kwamba tumekubaliana Fahyma na dada Vani makapuku hawana pesa, ndio maana waliweza kupostiwa na mshikaji. Wanasema kwamba mbona CALISA anafanya TZ nzima tukamfollow, kwa sababu inaonekana mshikaji wanawake wanajigonga sana kwake, ndio maana naye pia ameamua kuwa anawaibisha kila siku. Anasema anatafuta kiki tu, hana chochote. Anasema anatafuta kiki huyu hana chochote. Anasema anatafuta kiki kwa kuforce, ndio shida kupenda wanaume weupe. Hawa hawana tofauti na wadada. Mwanaume mweusi hawezi kuwa na shobo kama hizi, hawezi kuwa na tabia za kijinga kiasi hiki. Yaani ila huyu sasa anataka kukera zaidi. Wasema da aisee, nimecheka kwelikweli. Wasema kwamba kubeti kumenipa okay. Wasema huyu naye sura imekosa tabasamu, utasema mgonjwa wa pangusa. Hebu atupishe, tushachoka na mahubiri yake. Eti kujifanya wewe ni mzuri, una uzuri gani hasa wa kutongozwa na kila mwanamke? Wewe ni nani kwanza? Kwa mfano kila mwanamke akushobokee, wewe kama nani? Huyu anauliza huyu ni kama nani ashobokewe na kila mwanamke? Unasema huyu naye asituchoshe bana, uongo mtupu. Zari hawezi kufuata takataka kama hii hata siku moja. Mimi nataka kujua hivi, kwa nini wanamwandama kaka wa watu kumtumia vitu ambavyo havitaki? Simwache jamani. Wasema watu wangu wa memes ya akaunti mpya karibuni. Okay. Wasema kwamba Zari the Boss Lady hawezi kuwa date na huyu takataka hata siku moja. Mimi nitasimama na Zari, nitamtetea mpaka mwisho. Wasema huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. Kama kwenu kuna wezi basi nitafute nikupe solution. Mimi njia ya kuzuia wizi ninayo kabisa, tena ipo live. Mambo ni mazuri, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui ni maoni gani, wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndio siku ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa more info zaidi. Ciao.